Kama tulivyozungumza kwenye simu baba, sasa hivi kesi imeshafikia miaka 2. Shemeji yangu hataki kunisikia hata kidogo, hataki kunipa nafasi kabisa. Zile nyumba 4 zilizojengwa na marehemu mume wangu katika eneo la baba yangu, na mimi ndio mlisi wa eneo lile, lakini shemeji yangu amefikia kutaka zile nyumba kuzichukua yeye na familia yake, na hali ya kuwa mimi ni mlisi katika eneo la marehemu baba yangu. Ni sababu tu kwa vile yeye ndo shemeji ameteuliwa kuwa msimamizi wa hii mirasi.
Hili jambo linaweza kuisha kwa muda mfupi sana. Kwanza ni maridhiano kati yako wewe na shemeji yako. Mkikubaliana, hili jambo linaisha kwa muda mfupi sana. Utakuwa utumii tena gharama yoyote, yani utakuwa utumii gharama yoyote. Kibaya unajua ni nini? Kibaya ni kwamba watu wengi wanadhani wakipeleka hizi kesi huko kila mtu anataka kuwa mshindi. Lakini ukija kituo cha usuluhishi wote mnatoka kwa amani na kila mtu anakuwa ni mshindi.
Sawa baba yangu. Yaani mimi nilifikiria sijui nikamloge.
Hapana, usifikie huko.
Sasa nitafikaje?
Hizo mila zishapitwa na wakati. Hizo mila za Kiafrika zishapitwa na wakati kabisa, usifikirie huko kabisa. Mkiamua kuridhiana wewe na shemeji yako, mkija kituo cha usuluhishi, hata gharama zako zinapungua kabisa.
Sasa huko nitafikaje?
Nafikaje katika mahakama kuu kituo cha usuluhishi au kesi inafikaje kwenye usuluhishi? Ieleweke wazi kwamba mahakama zote zinafanya usuluhishi. Mahakama za chini na mahakama za juu zinafanya usuluhishi. Lakini katika kawaida ni kwamba lazima shauri lifunguliwe mahakamani. Baada ya shauri kufunguliwa mahakamani, wadau wakaleta zile nyaraka za kufungulia shauri na wakajibishana, zile hatua zikishakamilika, shauri linakuja katika usuluhishi.